إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الأولين والآخرين. Ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu na kuwahusia katika kumcha Allah. Hakika kumcha Allah ni wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nao watu waliotangulia kabla yetu min ahli alkitab, na sisi pia kwamba tumche Allah. Ndugu zangu katika imani, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alaziz: qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Ndugu zangu Waislam, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anakielezea kitabu chake akasema, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imekujieni kutoka kwa Allah mwangaza na kitabu kilicho wazi, kitabu ambacho kiko wazi katika maelekezo yake na maana yake. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanah, Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza kupitia kitabu hiki yule anayefanya yale ambayo yanamridhisha Allah. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri biidhnihi, Allah humuongoza yule anayeyatekeleza yale yanayomridhisha Allah katika kitabu hiki, humuongoza katika njia salama, njia ambayo ni sababu ya kumpeleka yeye peponi. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kitabu hiki hiki na maelekezo yaliyomo katika kitabu hiki hiki, Allah subhanahu wa ta'ala humuondoa mtu katika upotofu, ama humuondoa mtu katika giza, kutokana na giza ya shirki na giza ya maasiya, na kumpeleka katika nur na katika mwangaza wa kumtii Allah na kuachana na makatazo yake. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala hulifanya kwa idhni yake na humuongoza mtu kwa idhni yake. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na Allah huongoza waja wake katika njia iliyonyooka. Allah subhanahu wa ta'ala, haya ni maelezo aliyoeleza kuhusiana na kitabu chake, kitabu ambacho wengi kiko mbele yetu na kitabu ambacho kiko wazi, hakuna asiyekijua, hakuna Muislamu isipokuwa yajua. Akiulizwa Qur'ani kwa wapi, yaweza kuonesha na yaweza kuileta kwa urahisi. Hasa kitabu hiki Allah subhanahu wa ta'ala anakielezea kwamba ndani mna uongofu. Mtu akishikamana na uongofu huo itakuwa ni sababu ya mtu kuingia peponi na kupata radhi za Allah. Na pia katika hili masahaba radhiallahu anhum walishikamana na kitabu hiki, ikafikia Wakafikia kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia wakafikia kubashiriwa pepo ilhali ya kuwa wako duniani. Kwa hiyo sisi pia tukishikamana na Qur'an na tukaifanyia kazi na tukashikamana nayo kwa ufahamu wa wema waliotangulia ambao ni masahaba na wanafunzi wao mpaka kutufikia sisi, basi itakuwa ni sababu ya sisi kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Na kitabu hiki ndiyo kamba ya Allah iliyo madhubuti kama alivyokielezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Al-Quran siratullahi almustaqim wa huwa hablullahi almatin. Quran ndiyo njia ya Allah iliyonyooka na ndiyo kamba ya Allah madhubuti. Hakika tukishikamana na kitabu hiki itakuwa ni sababu ya sisi kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu, fadla za Qur'an ziko nyingi sana, na haya ni machache katika fadla za Qur'an. Tukiyajua haya basi tujue ya kuwa hii ni fadla ya Qur'an, na pia kuna fadla za kuisoma Qur'an, na fadla hizi ziko mingi sana, isipokuwa katika khutba yetu insha Allah tutatosheka na baadhi za fadla ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezitaja kuhusiana na Qur'an. An Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة، ومثل الذي يقرأ وهو يتعاهده وهو عليه شديد فله أجران. رواه البخاري ومسلم. Hadithi hii iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari rahimahullah anaelezea ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mfano wa yule mwenye kuisoma Qur'an ilhali ya kuwa ameihifadhi, yuisoma kwa wepesi na kwa urahisi zaidi, basi huyu atakuwa na malaika ambao la yaasuna Allah ma amarahum, ni malaika watiifu kwa Allah wala hamuasi kwa kila wanachoamrishwa. Mtu huyu atakuwa na malaika. Na pia mfano wa yule anayesoma Qur'an kwa uzito na anayesoma kwa kutaataa, kwa kubahatisha, kwa kuvunja vunja, mtu huyu falahu ajrani, mtu huyu atapata malipo mara mbili kwa kusubiri kwake na kuvumilia kwake ile shida anayoipata katika kuisoma Qur'an na pia kwa kusoma kwake Qur'an. Yote haya yanatuonesha kwamba kitabu hiki kimekusanya khairi mingi, ikiwemo khairi ya duniani na khairi ya akhira. Kukisoma tu mtu unapata fadla nyingi zaidi, na hili haya yamebainishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali kujifunza pia mtu unapata, katika kujifunza unapata thawabu nyingi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tumefahamu na tumejua na tumesikia kuhusiana na khair zilizomo katika Qur'an, na hii ama haya ni machache ukilinganisha na khairi nyingi zilizomo ndani ya Qur'an. Miongoni mwa khairi hizo tumetaja kuwa Qur'an mtu ukishikamana nayo na ukiifanyia kazi kama inavyotakikana na ukiifahamu kwa ufahamu wa wema waliotangulia na ukaifanyia kazi, basi itakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Hii ni miongoni mwa fadhila zake. Na pia ukiisoma utapata thawabu, bali hakuna kitabu ambacho kukisoma kwa mtu hupata thawabu kama Qur'an. Qur'an kila unavyoisoma upata thawabu kama alivyoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na katika fadla za Qur'an, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، رواه البخاري. Hadithi hii iliyopokelewa kutoka kwa Uthman, sahaba Mtume Uthman radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbora wenu ni yule mwenye kuisoma Qur'an na akaifundisha. Mtu akaisoma Qur'an na akavumilia dhiki anazozipata katika kuisoma Qur'an, kisha hakukomea katika kuisoma tu, bali akaifundisha. Katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza ubora wa mtu unapimwa vipi. Ubora wa mtu si kwa kupitia nasaba yake wala si kwa kupitia cheo chake, bali ubora miongoni mwa yanayojulisha ubora wa mtu ni kuisoma Qur'an na kuifanyia kazi, kisha akaifundisha Qur'an. Hii inabainisha kwamba mtu ni mbora kulingana na alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu ndio usawa, ya kwamba yule anayesoma Qur'an na akaifanyia kazi kama inavyotakikana, basi huu ndiye mbora wa watu. Na pia yote haya ikiwa mtu mwenye akili ameyasikia na akayazingatia, basi bila shaka hatoachana na Qur'an. Mtu umejua ya kwamba ili ufikie kupata radhi za Allah na ili upate njia miongoni mwa njia zitakazokupeleka peponi ni ushikamane na Qur'an na uifanyie kazi. Basi mtu akishajua haya, bila shaka atafanya bidii ajifunze Qur'an na aifanyie kazi. Na tujitahidini na tuhamasikeni tuisome Qur'an na tuifanyie kazi na tuhimizane katika jambo hili, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, faaneni na saidianeni katika wema na uchamungu, wala msisaidiane katika maovu na uadui. Katika kusaidiana katika mema ni kusomeshana na pia kuhimizana katika kuisoma Qur'an. Na hii mtu ukifanya hivi, ikawa unamhimiza mwenzako aisome Qur'an au ukawa unamfundisha mwenzako katika kuisoma Qur'an, utakuwa umemfaa katika wema na pia katika uchamungu. Lakini tusikomee katika kujifunza tu Qur'an, bali tujifunze na tuifanyie kazi na tuifahamu kwa ufahamu wa wema waliotangulia, na tusiiwache wala tusiigure Qur'an ikawa tunaisoma baadhi ya muda na baadhi ya mida hatuisomi. Mtu ikawa unaisoma Qur'an muda wa Ramadhan, lakini nje ya Ramadhan huisomi Qur'an, hiyo si sawa, bali tunafaa kushikamana nayo kila tuwezavyo kwa kadri tunayoweza. Isiwe kusoma kwako Qur'an ni ndani ya swala tu, bali nje ya swala pia isome Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameelezea na ameamrisha kwamba watu waisome Qur'an. Fa'an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala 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 Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii kwamba isomeni Qur'an, hakika ya Qur'an itakuja siku ya Kiyama hali ya kumtetea yule mwenye kuisoma, yule mwenye kuisoma na akaifahamu na akaifanyia kazi. Bila shaka sote tunahitaji kutetewa mbele ya Allah siku ya Kiyama, tutetewe ili tuingie peponi. Na katika sababu zitakazopelekea mtu atetewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuisoma Qur'an na kuifanyia kazi na kuisoma na kuifahamu kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ndugu zangu, haya tuliyosikia tuyafanyie kazi, itakuwa ni sababu ya sisi kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Nas'alullah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.